Amemtakia baraka Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya Zari kuposti picha kupitia Insta story yake. Mwisho wa siku akaandika caption ambayo imechanganya vichwa mbalimbali vya wakurungwa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho amekiandika. Na kama unavyojua bwana, siku hizi baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuonyesha kwamba kama yuko na pisi nyingine, anazungumzia kwamba pale ambapo Diamond inaonekana kabisa alimtambulisha mchumba wake mpya kabisa kupitia video ambayo imekuwa ikisambaa sana kupitia mitandao ya kijamii. Na mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kelele zimekuwa ni mingi sana kwa kile ambacho kimetokea kupitia ile video ambayo imekuwa ikisambaa sana kupitia mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku pia wengine wakasema kwamba ile ilikuwa ni kiki ambayo Diamond anajaribu basi kuifanya ili ngoma yake mpya kabisa ambayo inajulikana kwa jina la Loyo. Loyo inasemekana kwamba ni ngoma ambayo ipo katika albamu ambayo anatarajia kuiachia hivi soon. Mwisho wa siku mambo ni mengi sana kwa kile ambacho kinaendelea baada ya kuonekana kabisa basi jamaa labda anajaribu kufanya kiki ambayo itambusti kinoma noma, lakini wengine wakasema kwamba alikuwa anafanya vile kwa ajili ya kumuumiza Zari kutokana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana katika mahusiano yao ya kimapenzi kati yake pamoja na huyo bidada Zari the Boss Lady. Mwisho wa siku bana, kile ambacho amekiandika Zari kikaibua maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali. Sasa Zari bana, kupitia akaunti ya Instagram na kupitia Insta story yake aliposti picha kwake Diamond Platnumz, na kama unavyojua bwana, siku hizi ama katika wiki hii nzima tuko katika siku ambayo tunasherehekea sikukuu ya baba duniani. Kwa mwisho wa siku bana, Zari akaposti picha ya Diamond akiwa na wanaye, namzungumzia Tiffah Dangote pamoja na Nillan. Pale chini akaandika Happy Father's Day, baba watoto, playing for many more years for you and your kids together. So mwisho wa siku akawa amemtakia baraka fulani hivi ambazo watu wengi sana wakasema kwamba yes, lakini mwisho wa siku pia wengine wakasema kwamba bado Zari anaendelea kumpenda mtu mzima Diamond Platnumz licha ya Zari kuwa na Ducky Star ni hivi sasa. Kwa mwisho wa siku watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na mahusiano kati basi ya Zari pamoja na huyo Ducky Star. Kwa nini basi Zari anaonekana kabisa yuko na Ducky, lakini mwisho wa siku anaonekana pia yuko anampenda sana mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa mwisho wa siku mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kinaendelea, na kila mmoja bado anaendelea kuangalia hili sakata kati ya Zari pamoja na mtu mzima Diamond. Je, ni kipi ambacho kitatokea hapo mbeleni? Kama unavyojua bwana, ni miongoni mwa kapa ambayo inasubiriwa kwa hamu sana kuona kwamba itarudi tena mjini, si ndio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa baada ya Zari kumtakia baraka nyingi sana Diamond Platnumz, lakini pia mwisho wa yote ni kile caption ambayo alikuwa ameandika kuhusiana kusema kwamba ni baba wake watoto, na mwisho wa siku inaonekana kabisa basi bado anaendelea kumkumbuka mtu mzima Diamond Platnumz. Bana, mambo ni mengi sana mtaani, mambo ni mengi sana mjini. So make sure kwamba usha subscribe mchongo kwa ajili ya kujiwekea nafasi nzuri kabisa kuendelea kuburudika na mastori makali kina manoma kupitia Kim Media, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Na hii ni Daily Dose kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba kama utahitaji kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani, hakikisha kwamba usha subscribe, pia gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, uweze kuenjoy na kufurahia burudani ya kutosha katika mwaka huu hapa 2021. Lakini pia usisite kushare kile ambacho utakitazama kwa washikaji zako, kwa sababu sisi tushakumilikisha since day one kuwa na kwako kabisa. Kwa hiyo cha msingi kabisa hakikisha kwamba una share kile ambacho utakuwa unakitazama, kama ni video kali kinoma noma, nazungumzia kwamba video zetu kali kinoma noma za mastori makali, basi ruksa kabisa kushare kwa washikaji zako na itakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Na kuhusiana na kulike na kucomment, ruksa kabisa. Kama unahitaji kulike na kucomment, ruksa kabisa kwa kile ambacho umekisikiliza na kutazama kupitia Kim Media, itakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Shout out to you ambaye kila siku nahakikisha kwamba una stay tuned kwa ajili ya kuendelea kupata mfululizo mzuri kabisa mastori makali kupitia Kim Media. Umetisha kinoma noma, chenye unafanya ni nzuri Tamsafi OG. Lakini pia alikwambia sina ikaambiwa, nimeambiwa kwamba nikukumbushe hiki ambacho unahitaji kukumbusha right now kuhusiana na kulike na kucomment, lakini pia hususan kwenye kusubscribe. Kama unaitazama video hii kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha umesubscribe, na utajiuliza maswali mengi sana, why ni subscribe? Ni point ya msingi. Utakapo subscribe unajiwekea nafasi nzuri kabisa kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa yanatokea na happen kupitia 255 TZ. Story zote kali sisi tunazichapa hapa kupitia Kim Media. Huu ni uwanja wako mzuri kabisa kuendelea kupata mastori yote makali. Nazungumzia kwamba sisi tunazichapa kila siku na kisha kwamba naingia kitaani kwa Sakura A na B, ambapo tunakuletea C iliyoshiba kina manoma yenye ujazo wa burudani, yenye ujazo wa mastori makali, halafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Thank you.
Kwa time yako nzuri kabisa na kipekee kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers, nipate kupitia Instagram kama MC Otman, tutakuwa kina mwanoma. Asante, till the next time. Bye bye na kwaheri kwa sasa.